Kwanza inatakikana ile information vile inatoka, inapitia pengine radios, so tunachukua ile jukumu, tunahamasisha watu tukianzia kwa vijiji, headman, tukiendelea kwa chief na tukiendelea mbele, kwa sababu unakuta jumbe zingine ambazo zinaletwa wengine hawaelewi lugha. Sasa inasababisha kama DRM members tuhakikishe ya kwamba community yetu tunahamasisha na wanaelewa ule ujumbe ambao umekuja.
Sisi tumetengeneza work plan yetu kama Garsen West. Kila Tuesday huwa tunafuata kulingana na vile work plan inasema, tuna visit villages zile ambazo ziko in need ama zimekuwa ziko kwa alarm ama alert ya floods. Tunaenda kuwahamasisha kuweza ku evacuate kabla hawajapatikana na janga ya floods. Katika hali kama hiyo, pia kwa wale ambao tayari wamesha sehemu yao washaingiliwa na maji, tunawa visit na tunawapatia at camp level, tunawapatia mambo ya hygiene and sanitation promotion, mambo ya gender based violence, tunaenda kuwaelimisha.
At least yale maisha yenye yalikuwa nyuma, yenye watu walikuwa kila mtu anataka kushuhudia, mfano tuko na floods, anataka kuona yale maji yamemfikia kwa nyumba ndio apate kutoka, ama amemfikia amebeba kila kitu yake ndio apate kutoka. Saa hii at least community inachukulia hii kitu ni kitu muhimu sana kama DRM ambao tunaweza kuwafanyia na kuwaelimisha, wanatoka mapema ili kesho wasije wakapata maafa ama mifugo zao ziweze kupotea.
We are training our local responders who are members of the DRM forums at the ward levels in Tana Delta sub-county. And we've targeted 30 DRM members from the 6 wards in Tana Delta, and we are trying to build their capacity in terms of how effective are they in responding to disaster emergencies within their areas of work. So this training is very, very essential because inasaidia kuhakikisha kwamba katika jamii zetu at the smallest level, at the community level, wale wananchi wako na uwezo wa kujisaidia before msaada wote ufike kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu ama kutoka kwa kaunti yetu ya Tana River. Tumejaribu kusaidia wananchi because ukija ukiangalia Tana River, we are prone to all these disasters from floods to drought, and there's nowhere we are going. The only thing we need to do is to build the resilience of the community, to build their capacity, kuwawezesha waweze kujihudumia kabla msaada wote uweze kufika.
Yale mahitaji tumeweka kwenye zile malengo yawe yanaanza kufanya nini? Fanya kazi. Naweza wapatia mfano mmoja ya nafikiria hiyo ni life saving kwa sababu ya 2023 simu zilikuwa zinakuja kila kona. Boti ni tatu. Ile hoja ambayo unamrushia Ann kutafuta 3%. Kwanza tuanze kwa sababu wale hawakuwahi kuitisha. Mtusaidie tulime sisi wenyewe, tujisimamie wenyewe. Kukapelekwa
Pale town wako na mashamba ambao wako kwa hii timu ya DRM. Kwa hivyo sisi tutasema
Wamesema mafuriko yanakuja, ni mafuriko kiasi gani? Tahadhari ya mapema, sababu watu kuna wakati sio ilitoka nini, watu walirusha early warning, mafuriko yanakuja na ni watu walikuwa wamekaa wanakula miraa.
Ikifunga na maji ikiwa imejaa mafuriko itakuwa inaenda. Hata hivi saa hii tungelikuwa bado tuko na mafuriko, lakini kuamini mwaka huu.
Weka